Vile vile hapa Homabay ndio mahali hakuna miti Kenya mzima. Nyinyi ndio mko katika mwisho, 3% only ndio iko msitu Kenya hii Homabay. Sasa mimi nataka niwaulize jameni, kila mtu apande miti kwake. We usizubae tu hapo nyumbani hakuna miti, we unahangaika hapo. Sijui kama tunaelewana. Gavana tumekubaliana ako na miti seedlings milioni 2, tutamuongezea ingine milioni 2. Kila mtu upande miti ndio tuweze kubadilisha mazingira, ndio tuondoe matatizo tuliyonayo ya climate change ambayo inatuletea janga kubwa ambayo inaumiza Wakenya na njaa na ukame. So lazima tushirikiane. Tunakubaliana jameni? Mtatusaidia kupanda miti kila mahali tafadhali. Na vile vile tukubaliane, nimewambia county government washirikiane na sisi kwa sababu tuko pia na mpango wa kutega maji katika dams na katika micro dams na katika sehemu zingine. So we are going to work with the county government so that we can align our priorities on the various dams that we want to build to harvest water, water that we will use in our homes, water that we will use for our livestock, and water that we are going to use for irrigation so that we can grow enough food and eliminate the challenge of hunger in the Republic of Kenya. Tumekubaliana jameni? So mimi sina maneno, mimi nimekuja hapa kuwajulia hali, kuwasalimia na kuwahakikishia kwamba katika mipango yetu ya Kenya, mipango ya Homabay iko katikati ya hiyo mpango.